Maelfu ya waombolezaji walikusanyika leo Ijumaa ndani na nje ya msikiti wa Imam Mohammad Abdul Wahhab ambao ni mkubwa kabisa nchini Qatar kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa katika mji mkuu wa Iran, Teheran, katika shambulizi linalodaiwa kufanywa na Israel. Viongozi wa Kiarabu na Kiislamu pamoja na wawakilishi wa makundi mengine ya Palestina wamehudhuria mazishi hayo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kulingana na kundi la Hamas, mwili wa Haniyeh unazikwa katika mji wa Lusail ulioko kaskazini mwa mji wa Doha, na tukio hilo linahudhuriwa na familia yake ya karibu. Haniyeh pamoja na baadhi ya familia yake wamekuwa wakiishi uhamishoni Qatar kwa muda mrefu. Aliuawa siku ya Jumatano wiki hii katika hoteli aliyokuwa akiishi mjini Tehran. Kiongozi huyo wa Hamas alikuwa mjini humo kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa rais mpya wa Iran, Masoud Pezeshkian. Iran na Hamas zinailaumu Israel kwa mauaji hayo na wameapa kulipiza kisasi. Hata hivyo, Israel haijatoa tamko lolote juu ya mauaji ya Haniyeh isipokuwa kuweka picha yake kwenye ukurasa wake wa Facebook ikiwa na maneno "ameangamizwa". Katika vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza kati ya Israel na Hamas, Ismail Haniyeh amekuwa mstari wa mbele na kiongozi muhimu katika juhudi za kimataifa za kujaribu kupata suluhu ya kusitisha mapigano na njia za kuwaachia mateka wanaoshikiliwa na Hamas mjini Gaza pamoja na kuachiwa kwa wafungwa wa Kipalestina wanaozuiliwa Israel. Mauaji yake yanamaanisha kuyumba kwa mustakabali wa majadiliano hayo.